Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil izzati salam. Almu'minu almuhaiminu alallam. Dhu rahmati al-a'la al-i'azu tam. Man dinuhu alhaq huwa alislam. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa na Allah tabaraka wa taala, muumba wa mbingu na ardhi. Pale Mwenyezi Mungu subhana alipomsifia mtume wake akisema, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo nitakuleteeni baadhi tu ya wasifu wa Suratul Fatiha ambayo ndiyo sura mama tutakayoenda kuiomba siku ya Ijumaa mosi na Ijumapili yake kwa idhini yake tabaraka wa taala. Suratul Fatiha ambayo itatuongozea dua muhimu sana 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 ili kwenda kuuaga mwaka mpya, mwaka huu tulionao na kwenda kupokea mwaka mpya. Kwa nini nimeichagua Suratul Fatiha? Kwa sababu Suratul Fatiha imepewa umuhimu mkubwa sana na Allah tabaraka wa taala. Hata sala unazozisali haziwezi kukaa sawa kama hukuileta Suratul Fatiha. Yani hata zile sala ya Idi haiwezi kukamilika kama hujaisoma Suratul Fatiha. Kwa nini iwe ni Suratul Fatiha? Kwa nini Mwenyezi Mungu katika hivi vitu muhimu amesisitiza sana Suratul Fatiha? Suratul Fatiha ina maajabu makubwa sana. Allah tabaraka wa taala kaisema Suratul Fatiha, kaisemea kwenye sura nyingine ambayo inaitwa Suratul Hijri aya ya 87. Allah kaisemea Suratul Fatiha aliposema baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, walaqad atainaka sab'an minal mathani wal qur'anal azim. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Allah tabaraka wa taala anaisemea Suratul Fatiha ya kwamba tumekupa, kwa hakika tumekupa sab'al mathani, aya saba zenye uzito, zenye sifa tukufu zake Allah tabaraka wa taala, lakini pia wal Qur'an al-azim, na tumekupa Qur'ani nzito, Qur'ani kubwa. Yani ukisikia Qur'ani kubwa, Qur'ani nzito, Suratul Fatiha ya salam, ambayo Suratul Fatiha ndio itakuwa ni dua yetu kubwa kabisa kabisa ya kwenda kufunga mwaka 2021 na kumwambia Allah tabaraka wa taala kwa mazonge na mitihani ambayo iliyotukuta ndani ya mwaka 2021, kwa baraka na utukufu wa Suratul Fatiha ambayo umeweza kumpa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sura hiyo na wala hujampa mtume mwingine yoyote yule. Lakini pia sura hiyo hujapata kuileta katika Injili, wala hujapata kuileta katika Zaburi, wala hujapata kuileta katika Suhufi Ibrahima, au hujaileta katika Zaburi na kadhalika. Basi Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, tunakuomba kwa Suratul Fatiha utuondoshee mitihani ambayo ilikuwa ikitusumbua ndani ya mwaka 2021. Ikhwan, ndugu zangu, kumbuka dua hii inaenda kuombwa si tu kwa Muislamu peke yake, Bali hata yule ambaye si Muislamu unaruhusiwa kuja, madamu wewe ni mwanadamu na unaombewa kwa Mwenyezi Mungu akuepushe na akulinde na akuondoshe yote yaliyokuwa ni mazito uliyokumbana nayo ndani ya mwaka 2021. Basi tutakuombea kwa utukufu wake Allah tabaraka wa taala, na atatufanyia sahali kwa idhini yake subhana subhana. Ikhwani, ndugu zangu, baada ya dua hiyo kufanyika siku hiyo ya Ijumamosi asubuhi tu saa 2 na Jumapili yake asubuhi saa 2, bado kutafuatwa na maji ya Zamzam, maji ya Zamzamu ambayo ni maji matukufu sana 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 katika uso wa ardhi hii. Ya Allah, Mwenyezi Mungu atuwezeshe siku ya Jumamosi tuweze kuidiriki. Lakini si tu maji ya Zamzam peke yake, utapata mchanganyo wake wa maji ya Baharul Mayyit, maji ya bahari mfu, maji ya bahari mfu ambayo haikaliwi na samaki wa aina yoyote ile. Yale maji kitaalamu ni maji yenye nguvu kubwa ya kutibia maradhi ya aina mbalimbali katika mwili wa mwanadamu. Lakini pia tutapata maji mengine aina ya tatu ni maji ya Majma' al-Bahraini, makutano ya bahari mbili, kama jinsi Mwenyezi Mungu alivyoeleza katika kitabu kitukufu cha Qur'ani. Tutapata yale maji yapo katika mchanganyo wa maji yetu tutakayoenda kuyakoga na kuyanywa siku hiyo ya Jumamosi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Lakini pia tutapata maji ya aina ya nne ni maji ya mvua, maji ya mvua ambayo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amesemea katika Qur'an. Anasema kwamba maji ya mvua ameyashusha kutoka mawinguni yaje kukutoharisheni kutokana na shari za kishetani, lakini pia yathibitishe miguu yenu. Lakini pia maji aina ya tano tutapata ni maul ward, maji ya waridi. Ya salam. Subhanallah, wallahi mimi tafarijika sana kama mtu akaja kuyapata haya maji. Lakini pia tutapata maji ya aina ya sita ni maji ya tufaho, jauzul hindi, maji ya jauzul hindi ambayo yataenda kufanya kazi kwa mchanganyo wake kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Ama maji ya saba ni maji yanaitwa maul bi'r, maji ya kisima, tena kisima ambacho wasifu wake tunasema lam yatli'u alayhi shi'a'u shams, hayajapata kuchomozewa na mionzi ya jua tokea kisima hicho kiwe katika uso wa ardhi hii. Na nimefanya juhudi maji yote aina saba haya yameweza kupatikana. Kwa nini nimechagua maji aina saba? Kwa nini yawe ni maji aina saba? Kwa nini yasiwe maji aina 8 au yasiwe maji aina 9 au yasiwe maji aina 10? Hapana, nimechagua maji aina saba kwa sababu yaendane na namba saba. Yaendane maji haya na namba saba, ambayo namba saba ndiyo leo utakuja kuiongelea kwa idhini yake Tabaraka wa Taala katika Suratul Fatiha, Sab'ul Mathani wal Qur'anil Azim. Kwa hiyo tutaomba dua ambayo itabebwa na Suratul Fatiha, Suratul Fatiha ambayo yenye aya saba, na tutakwenda kuyakoga maji na kuyanywa maji kwa yenye mchanganyo wa aina saba ya maji, kama jinsi Mwenyezi Mungu alivyomtibia mtume wake Ayubu kwa kuweza kuomba dua na kuweza kumpa tiba ya maji akakoga na akanywa. Na hata hivyo tutaenda kufanya kile kichinjwa au kafara ya kuchinja mnyama, na wewe msikilizaji wangu siku hiyo ukihudhuria biidhnillahi tabaraka wa taala, na nakuombea dua Mwenyezi Mungu akujalie uhudhurie siku hiyo, uje uweze kumshika mnyama yule na kumsemea Mwenyezi Mungu na kuomba kwa idhini yako na huruma yako, kwa baraka zako na utukufu wako, na kuomba kwa mnyama huyu ambaye leo hii tunamtoa na kumchinja, na nyama yake iwe ni sadaka ya waja wako Allah tabaraka wa taala. Basi tunakuomba, tunamchinja huyu mnyama kwa ajili yako wewe Mwenyezi Mungu, na kuomba mitihani yangu yote, kazi ni kwa sipati mwaka 2021, mikosi ilikuwa imeniandama ndani ya mwaka 2021, waume hawapatikani ndani ya mwaka 2021, wake hawapatikani ndani ya mwaka 2021, biashara haziendi, na kuomba ya Rabbi, baada ya mwaka huu 2021, Basi naingia mwaka 2022 niwe mtu mpya ndani ya mwaka mpya na maendeleo mapya kwa idhini yake subhana subhana. Ikhwani, ndugu zangu, nimesema leo nitagusia kidogo kama nitaweza kuimaliza wasifu wa namba 7 katika Suratul Fatiha yenye aya 7 na maji aina 7 ambayo yote kwa kompea yake wallahi tunaenda kuondosha mitihani yote iliyotuzonga ndani ya mwaka 2021. Kumbuka ni dua maalum ya kwenda kufungia mwaka 2021 ambayo bado itaendelea kufanyika pale pale kituoni kwetu kwenye nyumba ya tiba na dua inayopatikana maeneo ya Ligula B, barabara ya Runyota au barabara ya kwa Jone, jirani na Amigo. Chukua tu bodaboda mwambie nipeleke Amigo, pale jirani yake kuna nyumba ya tiba na dua, na hata ukifika pale utasikia spika zetu zinatoa mawaidha, tunasoma dua, tunawaombea watu maombi ili waweze kujimilikisha katika milki yake Allah tabaraka wa taala. Sasa tunasema sab'ul mathan. Kwanza mwanachuoni Ad-Doktor Ahmad Muhammad Zainul Mannawi, mwanachuoni anaitwa Dr. Ahmad Muhammad Zainul Mannawi anaanza kwa kusema haya aliyoyaeleza hapa, na mimi namnukuu. Angalia matukufu yaliyopo kwenye namba 7 ndani ya aya 7 ya Suratul Fatiha na ndani ya maji aina 7 tunayetembea ndani ya namba 7 kwa idhini yake tabaraka wa taala. Mwanachuoni huyu Ad-Daktari Ahmad Muhammad Zainul Mannawi anaanza kwa kusema subhana alladhi rafa'a samawat, ametakasika Mwenyezi Mungu, ametakasika Mwenyezi Mungu ambaye kainua mbingu saba, kaziinua mbingu saba. Subhana, anaanza kwa namba 7 hivyo. Kumbuka na maji yetu yapo maji aina 7, na kumbuka na dua yetu tunaenda kuisoma dua ambayo ni aya 7 muhimu sana, sab'al mafani, ndio Mwenyezi Mungu akasema hivyo, aya 7 zenye sifa tukufu zake Allah tabaraka wa taala. Anaanza mwanachuoni anasema hivi, subhana alladhi rafa'a as-samawat, ametakasika Mwenyezi Mungu ambaye aliyeziinua mbingu nyingi. Ametakasika Mwenyezi Mungu ambaye aliyeziinua mbingu nyingi, wajaalaha sab'a, na akazijalia hizo mbingu nyingi hizo zikawa na idadi maalum, nayo idadi ya hizo mbingu ni mbingu 7. Ya salam. Tunaenda kutembelea namba 7, dua yetu itasimama kwenye namba 7 kwa idhini yake tabaraka wa taala, na maji yetu tutayapata maji aina 7 ya maji kwa kwenda kuondosha mitihani yote ya mwaka 2021. Kisha mwanachuoni akasema wamadda al-ardh wabasataha, na Mwenyezi Mungu akaitandaza ardhi na akainyoosha ardhi katika hali aliyoitaka. Wajaala tabaqatiha sab'a, na Mwenyezi Mungu akajalia tabaka za ardhi zikawa 7. Naona bwana Mnakani unaandika leo, umesema leo unaandika nukta muhimu.
Exactly. Na rekodi moja baada ya jingine kwenye vile vitu muhimu, ili wasipouliza maswali nauliza,
Namba 7 ni muhimu sana Sheikh.
naiweka.
Na kila Muislamu kila Muislamu kwenye ibada yake anasimamia kwenye namba 7.
Ndio. 7.
Saba al-Mafani.
Na kuna viungo 7 vinagusa ardhi wakati wa kusujudu.
Wewe subiri huko. Wewe mnakani unamfundisha samaki kuogelea? Usimfundishe samaki kuogelea. Yeye mwenyewe anajua, ile ukimdumbukiza tu baharini tayari anajua kuogelea kuko vipi.
Anajua hapa kazi yangu ile tumbukizo yangu ni kuogelea.
Yala rawa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kaitandaza ardhi, kaipangilia ardhi, lakini pia ardhi hiyo akaijalia ikawa na tabaka 7.
Ambayo na dua yetu tunaenda kuisoma dua maalum itakayoongozwa na Suratul Fatiha yenye aya 7, na maji yetu ni maji aina 7, na sadaka yake ni shilingi 10,000 kwa idhini yake subhana, inshallah. Lakini pia mwanachuoni akasema wajaala tabaqatiha as-sab'a, akajalia tabaka za hiyo ardhi zikawa 7. Wa khalaqa al-insan wajaala atwar khalqihi sab'a, na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akamuumba mwanadamu na akajalia katika yale makusanyo ya material yake zikawa ni siku 7.
Material yale yaliyomuumba binadamu.
Akina Jibril walitumwa, nendeni huko kaleteni udongo, nini? Udongo ukagoma kabisa yani. Sema mimi hapana bana. Unataka unichukue mimi? Kuna baadhi ya tabaka ya udongo ziligoma.
Ndio.
Unataka unichukue mimi? Huyu aende akamwasi Mwenyezi Mungu, nije niadhibiwe mimi? Haiwezekani.
Yaani mimi naungua pale. Moto.
Na huyu aliyetumwa naye anasema na mimi sikubali. Maana nikirudi bila majibu nitakuja kuonekana kwamba sijatii amri ya yule aliyenituma. Kwa hiyo lazima nichukue tu. Kwa hiyo ikawa ugomvi baina ya mwenye kutumwa na yule mwenye kuchukuliwa. Ya salam.
Hatari.
Lakini pia mwanachuoni Daktari Ahmad Muhammad Zainul Mannawa anaendelea kuelezea katika namba 7 tunaenda kuitumia siku ya Ijumaa mosi kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Anasema wadawala al-ayyami, na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akafanya mzunguko wa siku zote za hapa ulimwenguni, wajaalaha sab'a, akajijalia zikawa ni siku 7. Kwa nini Mwenyezi Mungu asijalie kwa zikawa siku 8, 9, 10?
Ndio.
Kwa nini iwe ni 7, ni 7, ni 7?
Ndio maana nimechukua peni na naandika hapa, niambie kwa nini.
Na mimi nikasema kwa nini nisichukue maji 8, maji aina 8 au aina 10? Maana kuna maji ya mto pia.
Naam.
Au sivyo? Nao ni maji pia. Kuna maji ya ziwa kama ziwa Tanganyika, ziwa Victoria, ziwa Nyasa,
Kuna bahari ya Hindi, kuna bahari ya Hindi, kuna bahari ile ya Atlantic.
Sasa Atlantiki, lakini nimechagua maji maalum.
Kwa nini sasa? Tena bahari ya Atlantic maji yake matamu kabisa.
Ala, basi tumeenda kuchukua ile ya chumvi ambayo hata samaki haishi ndani mwake.
Sio ya chumvi. I say.
Kuna maajabu hapo. Ndio hapo utashangaa kwa nini yawe ni maji 7 tu. Kwa sababu ni maji 7 yanaendana na aya 7 na siku 7 na tabaka za ardhi 7 na mbingu 7 na kadhalika.
Naam.
Tunaendelea kuelezea kwa maana tunaenda kusimamia kwenye namba 7, siku ya Ijumaa mosi na siku ya Ijumapili, kwenda kufunga mwaka 2021. Tusimamie kwenye namba 7. Tutaomba dua maalum kwa namba 7 katika kusimamia kwenye namba 7 au kwa idadi ya 7, lakini na maji aina 7 ambayo tutakunywa na kukoga, na pia tutaenda kuchinjwa vichinjwa vyetu. Mwenyezi Mungu akijalia siku ya kesho tunaenda kuvikusanya kama tutavipata vichinjwa aina 7. Ya salam.
Aina 7. Kwa pale pana mbuzi, kuku.
Wewe tulia hapo. Tulia mnakani, tulia. Yaani hayo mazonge yako yaliyopo mwilini hayo tunaenda kuyafuta kwa idhini yake Allah Tabaraka wa Taala.
Ndio. Naam. Aha.
Lakini pia mwanachuoni Daktari Ahmad Muhammad Zainul Mannawa anaendelea kuelezea katika hali ya namna hii. Anasema wa abdaa al-alwana wa ja'alaha sab'a, na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kajalia katika ardhi hii, dunia hii, akajalia rangi aina 7. Yani rangi zote unazoziona ni rangi aina 7.
Ndio.
Na unakumbuka tulikuwa na darasa hapa la utukufu wa rangi. Na tukaja kutoa tulisimamia kwenye rangi ya kijani.
Tukaisoma rangi ya kijani.
Biidhnillah tabaraka wa taala. Ipo siku tutakuja kuleta zaitul hamra, mafuta mekundu, min shajaratil hamra, yatokayo katika mti mwekundu, min tufahi alhadra, kutoka kwenye tunda jekundu.
Ndio. Na kwenye mti mwekundu, mafuta mekundu, tunda jekundu, pengine hata jani jekundu.
Mekundu na tunda lekundu. Hivyo hivyo. Shekhe, usilolijua wewe wenzio wanalijua.
Do.
Unaweza kuona kama maajabu hivi, lakini kweli yapo kwa idhini yake Subhana.
Ndio. Kwenye rainbow kule kuna una rangi 7, ule upinde ule.
Wa mvua ule una rangi 7.
I say.
Sasa na Mwenyezi Mungu kajalia kwenye rangi, zipo rangi saba, ambao saba hii ndiyo tunaenda kuisimamia siku ya Ijumamosi, kuondoa takataka zote, nuksi zote.
Ndio.
Kama dada yangu ulikuwa huolewi, njoo usimamie kwenye namba 7 uone waume jinsi wanavyokimbizana huko. Kama kaka yangu ulikuwa upendi, ukitoa posa unarudishiwa, njoo tusimamie kwenye namba 7.
Uone wanavyojipanga.
Stewart ashajiandaa hivyo. Mwana ninong'oneza jana.
Stuart.
Ndugu zangu ni wasikilizaji, huyu Stewart ni kameramani wangu hapa ambaye atapandisha kwenye nyumba ya tiba na dua. Ashaniambia.
Kumbe na ndio maana naona tangu jana, leo amekuja asubuhi hapa anacheka cheka.
Lakini Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala katika hiyo namba 7 tunaenda kuizungumzia, na maji aina 7 ambayo tunaenda kusimamia kwenye namba 7, anasema wafaradha tawaf haula baitihi alharama 7. Lakini pia Mwenyezi Mungu kajalia kuzunguka ile tawafu ile
Baitul Haram pale.
ni mara 7. Kwa nini sio mara 8? Kwa nini sio mara 9? 7 ina siri ndefu sana.
Ndio.
Hiyo siri tunaenda kuichukua na kuweza kufanyia majambo yetu kwa kukimbilia kwake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Hatuendi kwa shetani wala kwa mzimu. 7. Mwenyezi Mungu ana hekima kubwa sana. Lakini pia wasifu wa namba 7 ambayo ndani ya sura ambayo itaenda kutuongozea dua yetu ina aya 7. Mwenyezi Mungu tunasema wajaala sa'i baina safa wal marwa 7. Na akajalia Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ile kutembea baina Safa na Marwa ni mara 7.
Mara 7. Kwa unatoka hivi unaenda hivi moja. Hivi mbili.
Safa na Marwa 7.
Tatu.
Jiulize kwa nini sio 8, kwa nini si 9?
Kwa sababu mke wa nani wa Ibrahimu alipanda mara 7 pale.
Ala. Kwa nini iwe 7 sasa? Kwa nini siwe 9, 10, 20?
Aisee.
Jiulize kwa nini Mungu hivi vitu ukaviweka 7 7 7 7, na hii Qur'ani iliyofungua, yani aya sura ya kwanza inayofungua Qur'ani ina aya 7. Yani ule ufunguo wa Qur'ani ule unafungua Qur'ani tu. Sura ya kwanza ukutana nayo ina aya 7.
Unakutana na
Ya salam.
Suratul Fatiha.
Subhanallah, wallahi naona raha yani. Yani natamani Jumamosi ifike mapema.
Ndio.
Hata mimi ni mwanadamu pia naweza nikawa na mazonge yangu ati. Lakini pia mwana wazuoni huyu anaendelea kuelezea katika hali ya namna hiyo. Anasema wajaala rajmi ash-shaytani fil hajji sab'a, na Mwenyezi Mungu amejalia ile kumpiga mawe shetani ni mara 7.
Mara 7. Aisee.
Vijimawe 7 vile. Unapopoa pale.
Unamtandika mara 7.
Kwa nini usimtandike mara 8, mara 9, mara 10? 7 ina maana maalum. Ndugu yangu unanisikiliza, ni siku ya Ijumaa mosi, yaani kesho kutwa tunaenda kufanya maajabu makubwa, na wallahi tallahi atakayehudhuria katika hiyo dua na akapata dua ambayo inatembelea kwenye namba 7 na maji ambayo tumetembea nao katika namba 7, yani maji aina 7 na wanyama wale 7. Subhanallah, unaenda kuondosha taka zote. Tunapatikana maeneo ya Ligula B, barabara ya Runyota, tupo jirani na Amigo. Waweza kunipigia mimi Sheikh Hamis Suleimani kwa namba 0713 43 98 91, 0713 43 98 91, au kwa namba 0758678552, 0758678552. Njoo uchukue maji na dua hiyo na kuchinja kwa shilingi 10,000 tu kwa idhini yake Tabaraka wa Taala, Ijumaa mosi na Jumapili yake. Lakini kwa dua hii ambayo tunaenda kuifanya siku ya Jumamosi na Jumapili, ambayo sura ambayo itakayotuongozea dua hiyo ni Suratul Fatiha yenye aya 7. Kwa nini ni 7? Leo naelezea 7 7 7. Bado sijaigusa Suratul Fatiha yenyewe, bali tunaelezea ile kwa nini yenyewe imekuwa 7. Kumbe kuna vitu na vingine navyo Mwenyezi Mungu ameviweka 7 7 7 7 7 katika hali ya namna hiyo. Sasa mwanachuoni akasema wa khalaqa jahannama wa ja'ala laha min abwabi sab'a. Subhanallah, angalia hata moto Mwenyezi Mungu alivyoumba, kajalia hata milango yake iko 7.
7.
Tunaenda kufanya dua yenye kusimamia kwenye namba 7. Tunaenda kukoga maji yenye baraka, tunaenda kunywa maji yaliyobarikiwa kwa namba 7.
Kwa idhini yake tabaraka wa taala. Kwa ukiyapata haya maji chupa 7 ni wewe tu, na ukaenda kuyatumia ndani ya siku 7 ni bora zaidi. Subhanallah, ya salam. Lakini pia mwanachuoni akaendelea kusema wa amarana an najtaniba almubiqati adadaha sab'a. Angalia maajabu. Na Mwenyezi Mungu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ametuambia ijtanibu sab'a almubiqat, anasema jitengeni na mambo 7 yenye kuangamiza. Na Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala akatuamrisha, akatutaka tujitenge na mambo 7 yenye kuangamiza. Mambo yenye kuangamiza. Nayo hayo mambo yenye kuangamiza ni mambo 7. Kwa nini mambo yenye kuangamiza yasiwe 8? Mambo yenye kuangamiza yasiwe 10 au 20 au yasiwe 3 au 2? Kwa nini iwe kwenye 7 tu?
Ndio.
Hizi ndizo ambazo kiidadi tumezichukua kwenda kufungia mwaka 2021, kuaga mwaka 2021, na yale mazonge yetu yaliyokuwa yametusumbua basi tuyateketeze, tuwachome, tuwafungue minyororo ya kishetani na minyororo ya kichawi kwa namba 7 ndani ya aya 7 ndani ya maji aina 7 na wanyama 7. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe katika haya insha Allah.
Amen.
Lakini pia tunasema mwanachuoni anaendelea kusema, anasema wa an nasjuda lahu ala a'dhami sab'a. Ndio pale tunakuja pale nakani ulipokuja kupasema, nikakwambia usimfundishe samaki kuogelea.
Ndio.
Mwanachuoni anasema wa an nasjuda lahu, kwamba na Mwenyezi Mungu ametuamrisha tumsujudie yeye Mwenyezi Mungu ala a'dhami sab'a, katika mifupa 7. Katika mifupa
7.
yani miguu miwili tayari ni 2 hiyo. Viganja viwili maana yake ni ngapi hiyo?
4.
4. Magoti mawili maana yake ni ngapi?
6.
Na paji la bapa la uso.
7.
Ya salam. Kwa nini usisujudie kifua? Kwa nini isiwe mifupa ya mabega? Kwa nini isiwe mifupa ya mgongo?
Ukaongeza idadi.
Kuna maana nzito.
Ndio.
Ya salam. Navyo viungo hivyo vinavyomsujudia Mwenyezi Mungu ni viungo 7 kwako wewe msikilizaji unanisikiliza. Kama ni Muislamu unanisikiliza, basi viungo vyako vinavyomsujudia Mwenyezi Mungu ni viungo 7. Lakini pia tunasema wanasaluhu subhanahu wa ta'ala an yaj'alana mimman yudhalliluhum fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu wa asnafihim sab'a. Sikiliza kazi hiyo Sheikh. Siku ya Kiyama napo kunatembea namba 7.
Ndio. Inatembeaje hiyo?
Siku ya Kiyama tunasema wanasaluhu subhanahu wa ta'ala, na tunamuomba Mwenyezi Mungu tabaraka wa ta'ala an yaj'alana mimman yudhilluhum, atujalie miongoni mwa wale ambao atakao wafunika kwa kivuli chake atakachokitaka yeye Mwenyezi Mungu, fi dhillihi yauma la dhilla illa dhilluhu, siku ambapo hakutakuwa na kivuli kingine zaidi ya kivuli chake yeye Mwenyezi Mungu alichokiteua. Wa asnafihim sab'a, na aina hizo za watu watakaofunikwa na kivuli chake Mwenyezi Mungu alichokiandaa ni watu aina 7. Subhanallah. Lakini pia tunasema hakadha iqtadat hukmatullah subhanahu fi raqami sab'a. Na hata hivyo hukumu zake Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala zinaelekea zimepitia katika namba 7. Faradhiya lana min ad-dini al-islam. Kwa nini tunasema ili hukumu za Mwenyezi Mungu uziweze kuzifuata ni lazima uwe Muislamu. Maana asiyekuwa Muislamu au tunasema yule kafiri ambaye hajasema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ambaye yuko nje ya Uislamu, si ndio?
Naam.
Maana yake tunasema huyu hajaingia kwenye ile hukumu yake nani? Mwenyezi Mungu. Na ili uingie katika ile hukumu yake Mwenyezi Mungu na kuitekeleza, huwezi kuitekelezea nje ya Uislamu, au sivyo?
Ndio.
Sasa tunasema wa faradhi lana min ad-dini al-Islam. Mwenyezi Mungu akaturidhia hukumu zake tuzipate tukiwa na tuzifuate tukiwa ndani ya Uislamu.
Naam.
Wajaala adadi harufihi sab'a, na hiyo Uislamu wenyewe, hiyo al-Islam, idadi yake ya herufi zake ni 7. Angalia maajabu hayo.
Aise, kila kitu 7
7 7 7 7. Na maji yetu tumeandaa maji aina 7. Hebu fikiria maji ya mvua moja hiyo, sio? Maji ya Jauzul Hindi maji ya Zamzam maji ya Wardi maji ya kisima maji ya Majma' al-Bahraini maji ya bahari maiti.
2, 3, 4, 5, 6, 7.
Subhanallah. Kwa hiyo tunaenda kumuomba Mwenyezi Mungu kwa kutumia sura yenye aya 7, na maji yetu tutakayoyakoga na kuyanywa ni maji aina 7, na biidhnillahi tabaraka wa taala namuomba Mwenyezi Mungu awezeshe siku ya Ijumamosi tuwe na wanyama 7.
Naam.
Kwa maana hiyo kila mmoja atapata yale maji, kila mmoja atapata hiyo dua kwa namba 7 na maji kwa namba 7 na wale wanyama kwa namba 7. Na utapata kutilia nia kwa maji, utapata kutilia nia kwa dua, na utapata kutilia nia kwa kichinjwa. Vipi hayo matatizo yakae?
Lazima yataondoka.
Lazima yaondoke tu kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Katika hali za namna hiyo tunasema tunaenda kuyashinda matatizo yote yanayotusumbua katika miili yetu. Kwa hiyo pia tunasema mwanachuoni huyu anaendelea kusema wajaala miftahu dukhuli ilaihi shahadataini. Angalia, na Mwenyezi Mungu amejalia kuingia huu Uislamu kwa mtu ambaye aliyezalika nje ya Uislamu, kuingia huu Uislamu amejalia ufunguo wake wa kuingilia huko kwenye huo Uislamu ni shahada mbili.
Ndio. Ni shahada mbili. Ndio.
Yaani la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Naam.
Huo ndio ufunguo wa kuingilia wapi? Kwenye dini ya Kiislamu.
Uislamu.
Ya salam, wallahi la raha. Sasa angalia maajabu. Huo ufunguo wenyewe huo wa kuingilia katika Uislamu, tunasema adada kalmatiha 7. Idadi ya maneno yake ni 7.
7.
Hesabu hapo. Hesabu. Tukianza kusema la
Naandika hapa ni hesabu la 1, 2,
ilaha illa Lahu Muhammadu Rasulu Lahi.
3, 4, 5, 6, 7.
Ya salam. Ufunguo huo una namba 7. Yaani unajua unaweza kueleza hivi mtu akasema huyo anaeleza tu. Haya mambo yapo. Tunaenda kuisoma dua ambayo itakayoongozwa na sura yenye aya 7, ambayo sura hiyo ndiyo ufunguo wa Qur'ani. Yaani ukifungua tu Qur'ani yenye ndio ya kwanza. Inakukaribisha ndani ya kitabu cha Allah Tabaraka wa Taala. Hiyo sura ndiyo itakuwa sura mama ambayo itakayotuongozea dua yetu na kumuomba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwa sura hiyo na namba 7 na aya 7. Mwenyezi Mungu tuondoshe mitihani iliyokuwa ikitusumbua ndani ya mwaka 2021. Tuondoshe maradhi yaliyokuwa yakitusumbua ndani ya mwaka 2021. Tuondoshe mikosi iliyokuwa ikitusumbua ndani ya mwaka 2021. Na baada ya dua hiyo utapata maji aina 7 ambayo utakunywa na utayakoga maji hayo kwa idhini yake Tabaraka wa Taala ndani ya siku 7. Lakini pia utachukua nafasi ya kwenda kutiania kwa wanyama wale na kuwashika katika miili yao na kusema, Mwenyezi Mungu, wanyama hawa tunaenda kuwachinja na kuomba ya Rabbi, kila mtihani ambao ulikuwa ukinizonga ndani ya mwaka 2021, Mwenyezi Mungu naomba uniondoshee. Wallahi tallahi mtakuja kuiona maajabu yake la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tena kwa sadaka ya shilingi 10,000 tu, sadaka yake ni ndogo tu, shilingi 10,000 tu.
10,000 hiyo utapata maji aina 7. 10,000 yako hiyo utapata dua nzito kabisa kabisa kufungia mwaka 2021. Lakini pia utapata kuchinja wanyama kwa idhini yake tabaraka wa taala kwa sadaka yako hiyo hiyo ya shilingi 21,000. Ni siku ya tarehe 25 na tarehe 26 ambayo ni siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili, ambayo hii Jumamosi na Jumapili ni siku za mwisho, ni Jumamosi ya mwisho na Jumapili ya mwisho ndani ya mwaka, ndani ya mwezi wa 12, na ni Jumamosi ya mwisho na ni Jumapili ya mwisho ya ndani ya mwaka 2021 kwa idhini yake tabaraka wa taala. Tunapatikana maeneo ya Ligula B, barabara ya Runyota, jirani na Amigo. Waweza kunipigia mimi Sheikh Hamis Suleiman na nyumba ya tiba na dua kwa ujumla wake kwa namba 0713 43 98 91, 0713 43 98 91, 0713 43 98 91, au kwa namba 0758 67 85 52, 0758 67 85 52, 0758 67 85 52. Ikhwani, ndugu zangu, lakini pia tunasema wa anzala alaina alquran alazim ala ahrufi sab'a wa mumayyazu bisurati at-tawali adadaha sab'a. Ya salam. Anasema wa anzala alaina alquran alazim ala ahrufi as-sab'a. Anasema na pia Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala katushushia Qur'ani adhim. Subhanallah. Ya salam. Mwenyezi Mungu atujalie siku hiyo tukutane kwa pamoja kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Wallahi mimi tafurahi sana mwana Mtwara kama utaweza kuhudhuria siku hiyo. Tafurahi sana kwa sababu tutakuwa tumeenda kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, kumlilia Mwenyezi Mungu. Hatufanyi ushirikina, hatuendi kujipendekeza kwa mashetani, hatuendi kujipendekeza kwa washirikina, bali tunaenda kujipendekeza kwa muumba wa mbingu na ardhi. Na hapa ni waalike wote Waislamu wote na wale ambao sio kuwa Waislamu. Sisi hatubagui, madamu tunaenda kuombea mwili wako uepukane na mabalaa, madamu na wewe ni mwanadamu, una maradhi yako, una mitihani yako, na Mungu wetu ndio huyo Mungu wa mbingu na ardhi, basi nyote mnakaribishwa. Ikhwani, ndugu zangu. Lakini pia Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala tunasema wajaala suwaru alhawamim sab'a, na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kajalia zile sura za hawamim, ni sura aina saba, sura saba, yani zile Hamim, Tanzilul Kitab, Hamim, Hamim, yani sura zenye kwanza na neno Hamim, Hamim. Yani ukianza kusema tu Bismillahir Rahmanir Rahim unaanza Hamim. Sura hizo ndani ya Qur'ani zipo saba. Lakini pia waqad iqtadat hukmatahu an ja'ala fi muqaddimatihi as-sab'a al-mathani. Lakini pia Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kajalia hukumu zake zianzie katika kitabu, katika ufunguo wa Qur'ani yenyewe ambayo ni sab'a al-mathani. Ndivyo Mwenyezi Mungu Suratul Fatiha Mwenyezi Mungu kaiita katika Qur'ani inaitwa sab'a al-mathani. Ndio sura hiyo inavyoitwa. Yaani ndio Mungu alivyoichagulia jina. Kwa wale ambao wasiojua kwamba Mwenyezi Mungu hiyo Suratul Fatiha unayoisomaga kila siku kwenye sala, Mwenyezi Mungu yeye anaiita ndani ya Qur'ani kwa jina la Sab'a al-Mathani. Ya salam. Maana yake tunasema ai Fatihatul Kitabi, kwa maana ndiyo ufunguo wa kitabu chake Allah Tabaraka wa Taala. Lakini pia tunasema wabiha tuftatahu alqiraati fi salawat. Lakini pia kwa hiyo Suratul Fatiha ndiyo ambayo inafungua sala zote zinazosaliwa, iwe ni sala ya sunna, iwe ni sala ya faradhi, lazima utaifungua sala yako kwa Suratul Fatiha yenye aya 7. Subhanallah, ambapo Qur'ani nayo inafunguliwa kwa Aya 7 ndani ya namba 7.
Mm.
Wa adada harufi hadhihi al-ismi. Angalia sasa maajabu ya hili neno lenyewe Suratul Fatiha. Yani hii Suratul Fatiha ndio kwa maana alhamdulillah rabbil alamin inaitwa sura ya Suratu Fatiha.
Naam. Mm.
Al-Fatiha lenyewe tu pia ni herufi 7.
Mm. Ndio. I say.
Lenyewe pia ambayo inaitambulisha hii sura ambayo ni aya 7, hilo jina lenyewe lina herufi 7.
Ni herufi? Mm. I say.
Kwa nini hii 7? Hivi ndugu yangu wewe utafakari, afala tadabbaruna alquran. Mwenyezi Mungu ndio maana akatuuliza katika Qur'an, anasema afala yatadabbaruna alquran. Hivi watu kwa nini hawaizingatii Qur'ani hii?
Eh.
Ukiingia ndani kuna matukufu sana ya Mwenyezi Mungu utayaona humo.
Ndio.
Wewe umekaa na masahafu ndani tu umeweka kwenye kabati huko. Ya salam.
Eh.
Siku ya Jumamosi hiyo ndugu zanguni. Lakini pia tunasema, anasema wakhtara laha min baini hurufi alhijaiya 21 harfa. Angalia ajabu nyingine hii bwana Mnakani.
Ndio.
Pia Mwenyezi Mungu zile herufi za alif b t th y, anasema alif b t th jim he khe dal dhal re ze sin shin sad bad t the ain ghain fe qaf kaf lam mim nun waw he ye, si ndio?
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Ziko herufi 28.
Ndio.
Sawa eh?
Eh.
Zingatia hiyo 28 hiyo.
Eh.
Sawa.
Mm.
Sasa mwanachuoni anasema hivi.
Ukizigawa kwenye mafungu manne manne unapata saba saba. Eh?
Ya salam. Mnakaa nao ushaanza kunisoma. Nadhani ushaanza kunielewa sasa. Ukizigawa katika mafungu 7 7, inapata mafungu 7 7.
Ukiziweka kwenye fungu la kwanza, la pili, la tatu, la nne, herufi saba saba. Saba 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 saba, jumla 28.
7 7. Ya salam. Jumla 28.
Eh.
Kwa nini hii 7 7 hii? Alafu sasa angalia, si ziko herufi 28 kule kwa ujumla wake.
Mm. Mm. Mm.
Mwenyezi Mungu akachagua herufi maalum ndo ziende huku kwenye hii sura hii sura ya ufunguo yenye aya 7.
Ndio. Ndio.
Sio kwamba zile herufi zote zipo kwenye Suratul Fatiha au kwenye saba al-Mathani, hapana.
Mm. Ziko ngapi hizo?
Sikiliza sasa, mwanachuoni anasema hivi.
Mm.
Anasema wakhtara laha, na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akaichagulia hiyo sura hiyo, akaichagulia min baini hurufi hijaiya, katika herufi za hijaia.
Mm.
Herufi za hijaia, ukisikia herufi za hijaia ndio zile za alifu, b, t, th, jim, he, khe.
Mm.
Sawa?
Ndio.
Alafu kuna harufi abjadia.
Mm.
Yani abjadi, hawazi, huti, kalimani, saafa, siqarashati, tadagha.
Mm.
Tusiende huko huko, hiyo bahari nyingine tena hiyo.
Ndio.
Sasa katika herufi za hijaia Mwenyezi Mungu hii sura akaichagulia herufi husika ziingie pale.
Naam. Mm.
Nazo ni 21.
4.
Akaichagulia herufi 20, zikawa herufi 21.
21 ambazo ukigawa kwenye mafungu matatu
Ai, sikiliza sasa. Ai, yani maana yake ni sawa sawa useme hivi 7 mara 3.
Mm.
Yaani maanake unaziweka mafungu.
Mafungu matatu unapata saba saba saba.
Ulishaanza unapata 7 7 7. Halafu sasa
Mm.
kwa nini Mwenyezi Mungu zile herufi zingine kaziacha?
Ndio.
Sawa?
Eh.
Zile herufi zingine kaziacha kwa sababu ni herufi zinazowakilisha mambo mabaya mabaya, maangamizi maangamizi, matatizo matatizo.
Eh. Aise. Aha. Ndio maana amezitoa.
Kaziweka pembeni hizo.
Alafu amechukua hizi 21.
Hizi zinawakilisha mazuri mazuri, matamu matamu, mafanikio mafanikio.
Mm. Mm. Ndio.
Sasa kama Mwenyezi Mungu amechagua zile herufi zenye kuwakilisha mafanikio ambao kazileta katika hiyo sura, ambayo hiyo sura ndio itakuwa kiongozi chetu cha dua yetu siku hiyo, wewe unashindwaje sasa kuja kuyafuata mafanikio hayo?
Mm. Mm. Tafsiri yake Mwenyezi Mungu alitamani viumbe wote waende peponi.
Hakika
Alafu moto ubaki peke yake huko.
peke yake. Subhanallah. Kwa
Eh.
kumalizia.
Mm.
Lakini pia tunasema mwanachuoni akaendelea kusema hivi, wajaa fiha bijamii hurufi almuqatta'a fi alquran alkarim wa adaduha 14 harfa.
Eh. Mm.
Na pia katika Qur'ani nzima zimekuja zimepatikana ndani mwake hurufu almuqatta'a,
Mm. Eh.
Ndio.
Yani hurufu almuqatta'a ni zile herufi ambazo tuseme haziungiki.
Yani yenyewe inakaa peke yake.
Zilizojikatakata zinaitwa muqatta'a. Kaziweka herufi 14 tu
ambazo ukiziweka mafungu mawili
ni 7 7
7 mara 2.
7 mara 2.
Kwa 7.
Naam.
7 7 ina.
Halafu pia wa ghairi anasema tunasema wa min hurufi ghairi almuqatta'a tadammanat as-sab'a ahruf, na zile herufi ambazo sizo za muqatta'a ziko herufi 7.
Ndio.
Subhanallah.
Yani tunatafuna madini.
Mimi nadhani niachie hapo, niwachie na wasikilizaji pia.
Watu huko wanatamani madini yashuke, wanatamani madini yashuke.
Tuishie hapo.
Alafu unakata njiani hivi unatembea.
Ya salam. Biidhnillahi tabaraka wa taala, nimalizie tu kwa kusema kwamba siku ya Ijumamosi kesho kutwa tunaenda kuisoma dua maalum, dua nzito maalum kama jinsi Mwenyezi Mungu alivyosema. Anasema walaqad atainaka sab'an almathani wal Qur'an azim, tumekupa aya 7 zenye mathani kubwa ambazo ndizo Qur'ani na adhim, Qur'ani nzito.
Ndio.
Ndiyo hiyo itakuwa kuwa kiongozi cha dua yetu.
Naam.
Tutaomba dua na tutapata maji aina 7 ambayo tutayanywa na kuyakoga ndani ya siku 7, ambapo tutaenda kuhitimisha Ijumamosi hiyo ya kwanza kabisa ya mwaka mpya
Saba. Ndio. Saba ya mwaka mpya ambayo ni Jumamosi ya tarehe 1 ya mwezi wa kwanza 2022.
Ya salam, 2022.
Tunaondoka pia na maji haya kwa ajili ya baraka ya mwaka unaofuata.
Hakika, na tunaenda kuchinja vile vile.
Na inapendeza zaidi, inapendeza zaidi ukiondoka na chupa ya kwanza, chupa ya pili mpaka ya saba.
Ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Yaani umeenda witri.
Yeah.
Umeenda ile saba saba ile.
Kwa hiyo kila siku unatandika moja, hiyo kama hiyo unapiga tu yote chwa.
Chupa moja. Unaipiga hii hapa moja, alafu unaikoga.
Alafu unatulia. Unasikilizia madini yanapochimbwa huko mwilini.
Ya salam.
Yanatakasika, mwili unatakasika.
Ya la rawa.
Siku ya pili pia unacharaza ya pili.
Inshallah.
Alafu unaweka pale tena, unaweka kama kumbukumbu kwamba chupa hii.
Biidhnillahi tabaraka wa taala, siku ya kesho ni siku ya Ijumaa.
Jumaa. Yeah.
Na siku ya Ijumamosi, na mashallah kutakuwa na wageni wengi sana.
Ndio.
Kunakuwa na mashekhe wengi sana. Kwanza atakuwepo Sheikh Harun ibn Isa ibn Rajab ambaye yeye atatuongozea dua, na akiwa kama mgeni wetu, na dua ya mgeni ina mata, ina daraja kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kuliko dua ya mwenyeji. Kwa hiyo atatuongozea. Lakini pia atakuwepo Sheikh Sahaba Zaqi, atakuwepo siku hiyo. Sheikh Sahaba ibn Zaqi atakuwepo siku hiyo, atakuja kupambana na sisi kuweza kuondosha shida na mitihani yote siku hiyo ya Ijumaa mosi na siku ya Ijumaa pili, kwa idhini yake la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Muhammad Rasulullah. Naam.
Kwa hiyo patanoga siku hiyo,
Ndio.
patanoga, na tutamuomba Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake na huruma yake aweze kututibia maradhi yetu. Ya Allahu rahamna, ya Allahu isma'na, ya Allahu rahamna, ya Allahu isma'na, ghulibna minal maradi, ghulibna minal hasadi, ghulibna minal maradi, ghulibna minal hasadi, ya Allahu rahamna. Inshallah ni kuageni siku ya leo kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.